Misa ya matawi kwa sababu home is best. Najua vile tulianza muhula wa Kwaresma, nilianzia kule nje katika misa takatifu ambayo iliongozwa na Baba Askofu, lakini nikasema nikifunga muhula wa Kwaresma kwa misa ya matawi lazima nikuje nyumbani. Shekwa bulayi. Nashukuru sana Father Felix kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana, na nikasema mimi kama gavana wenyu, mimi ni baba wa kaunti mzima. Na leo nashukuru sana ile misa ambayo tumeandaliwa leo, kwa sababu imekuwa misa ya kuleta amani. Injili imekuwa injili ya amani, na mimi ni mtu ambaye napenda amani na maendeleo. Maendeleo ya kwanza, tumesema lazima tufukuze njaa hapa Kakamega County. Tumeletea wakulima wetu mbolea ile ya blending, mbolea ya top dressing imefika, na kesho tunaanza kuuza mbolea shilingi 1,165 peke yake. Na nimeambia sub county admin ambaye ako hapa, tunataka yule mtu wa chini apate mbolea. Shoja bandu kutsa kukula mbolea mifuko 20, mifuko 30, tawe. Mbolea maximum ambayo itauzwa ni mifuko 5 peke yake. Tunataka mifuko 2, mifuko 3, ili kila mtu ambaye wa Kholera na Matungu kwa ujumla apate mbolea ya top dressing. Hina bwene. Najua tumekuwa na shida kidogo hapo, ambapo kuna watu walikuja kuchukua mbolea mingi sana kwenda kuuza kwa bei ya juu, na hiyo ndio kitu ambayo nimeambia sub county admin, we are going to take action against wale maafisa wa agriculture ambao walikuwa wananunua mbolea na kuuza kwa bei ambayo haitakikani. Hilo ni jambo ambalo nimesema lazima tutilie pale mkazo sana. Jambo la pili, niliwatangazia ya kwamba mradi wa kujenga barabara ya lami utaanza mwezi wa 4, na wiki ijayo tutakuja hapa kuzindua barabara ya kutoka hapa Harambee kwenda Msambaa mpaka Iswanga. Najua mradi huo ukianza, abana beru banyola sikasi na bwene, na hiyo ndio maendeleo ambayo tunataka hapa Matungu na Kakamega County kwa ujumla. Na mimi vile padri amesema, hapa ndio Vatican kwetu. Nimetembea kule nje nikisaidia, tumetafuta marafiki, na leo niko na ujumbe maalum kwa watu wa parokia ya Bulingo. Tumetafuta marafiki na tumekubaliana tarehe 28 mwezi wa 5 tutakuwa na harambee kubwa sana hapa Bulingo. Hiyo harambee itakuwa ya kuleta modern benches hapa. Najua tumekuwa tukijaribu, tunanunua benches 2, 3, lakini baada ya harambee ambayo tunakuja kufanya hapa, we are going to have modern benches hapa. Mnaita pews, sio benches. Pews, ndio. Hiyo tumekubaliana na Father na tumeshapata quotation. Tutahitaji shilingi milioni 3,500,000. Na baada ya hiyo harambee, najua nitaleta wazito hapa, na pesa ambazo zitabaki tunaweka tiles kule. Tuna target pesa ambazo zitakuwa juu ya shilingi milioni 5. Mgeni wetu wa heshima atakuwa Speaker of National Assembly ambaye Mheshimiwa Moses Wetangula.
Usieko so jumuiya zangu, tafadhali, mkipewa kiasi kidogo cha kuchanga, mnaanza vizuri sana. Nataka tuchange hapa shilingi minimum 5 million ili tufanikishe kununua pews hapa ambazo ni modern benches, na pia tuweke tiles hapa na tutengeneze altari ikuwe safi. Hiyo ndio program ambayo tuko nayo na itafanyika kwa sababu panapo nia. Hiyo ndio project yangu ambayo nimecommit hapa, na nimeambia Father tutashirikiana na parish council ili tufanikishe yale maendeleo. Na pia I want to appreciate Father kwa sababu umeshaenda step na kufanya ile market survey, kwa sababu we want to have state of the art benches. Hapana bench wikhalakho musumari kusa mulobi tawe. Hii itakuwa parokia ambayo tutakuwa tunaalika hata rais wetu anaweza kuja hapa, baba wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga pia atakuja hapa kuja pale. Na hiyo nataka ifanyike baada ya kutengeneza kanisa ya gavana wa Kakamega iwe kanisa ambayo inang'ara sana, ionekane kama Vatican, kama cathedral. Mwisho, nashukuru sana Baba Paroko kwa ujumbe wa leo ambao umesema Pasaka ikuwe siku ya kuombea amani, na sisi kama